Wachezaji wengi wa mpira wa miguu duniani hutajwa kwa uwezo wao kucheza soka na mafanikio walionayo, lakini kwa Sadio Mane kwake imekuwa tofauti. Licha ya mafanikio aliyonayo katika mchezo pendwa wa soka, kuna makubwa ambayo anayafanya nje ya uwanja na mitaa huko kwao Bambali, Senegali inamtambua kwa makubwa aliyoyafanya na kuwatoa katika dimbwi la umaskini na kuhakikishia maisha bora. Mwaka 2016 Sadio Mane alisajiliwa na klabu ya Liverpool kutokea klabu ya Southampton kwa dau la euro milioni 34 na kumfanya awe mchezaji ghali zaidi Afrika kwa muda ule. Si Mohamed Salah wala mchezaji yeyote unayemjua wa Afrika alikuwa anamzidi Sadio Mane kwa kulipwa pesa nyingi zaidi katika mchezo wa soka. Kitu kikubwa na sio cha kawaida ambacho kinavutia watu wengi kwa Sadio Mane ni moyo wake wa kujitolea kwa jamii yake ya Bambali. Pengine hata uhamishi wake kutokea Bayern Munich kwenda Al Nassr ni kwa ajili ya kupata fedha zaidi ili kukomboa watu wake na umaskini. Inawezekana magumu aliyopitia wakati anajitafuta huko katika kijiji cha Bambali kilichopo nchini kwao Senegali ndiyo yanamfanya wakumbuke watu wake na kurudi nyumbani kuwasaidia kwa kile alichonacho. Yeye mwenyewe anasema haina maana kuishi maisha ya gharama kubwa, kununua simu za gharama, kununua gari za kifahari kama kuna watu wanateseka na umaskini. Kuna wakati alishangaza wengi duniani kamera zilivyomnasa zikimuonesha akiwa na simu ya smartphone yenye kioo kilichopasuka pasuka, kitu ambacho sio rahisi kukiona kwa watu maarufu. Licha ya pesa alizonazo, amechagua kuishi maisha ya kawaida yanamtosheleza yeye mwenyewe na kuchagua kusaidia watu wa kijiji chake cha Bambali. Na sasa twende sote kwa pamoja ni kueleze makubwa aliyofanya Sadio Mane katika kijiji cha Bambali kwa ajili ya kuwakomboa watu wa kijiji hicho kutoka katika maisha magumu ya umasikini. Kwa kutambua umuhimu wa elimu kwa maendeleo, Sadio Mane alisaidia ujenzi wa shule kijijini hapo kwa kutoa kiasi cha euro 250,000 sawa na milioni 617 za Kitanzania. Mbali na hilo, ametoa kompyuta mpakato maarufu laptop na internet ya bure kwa shule zote zilizopo katika kijiji cha Bambali, akitumia pesa zaidi ya euro 700,000 kufanikisha vitu hivyo. Pia Sadio Mane anatoa kiasi cha euro 70 sawa na 172,000 kila mwezi kwa kila familia katika kijiji cha Bambali chenye jumla ya watu 2,000. Lengo ni kuwakwamua kutoka katika maisha ya umaskini. Lakini pia Mane ni balozi wa shirika la kimataifa la Right to Play, ambapo anashirikiana na taasisi mbalimbali kutoa usawa na kuwawezesha mabinti wa kike na wanawake nchini Senegali ili kutoa elimu ya umuhimu wa wasichana na wavulana kuweza kupata fursa za elimu na michezo ili elimu na vipaji vyao viwakomboe kutoka katika maisha ya kimaskini. Pia amejenga uwanja unaojulikana kama Bambali Stadium ili kuibua vipaji vya soka katika kijiji hicho cha Bambali. Huo sio mwisho wa yale makubwa aliyofanya Sadio Mane katika kijiji cha Bambali. Mane amejenga hospitali katika kijiji cha Bambali, kwani ukosefu wa hospitali ya uhakika katika kijiji chao ilikuwa ni moja ya sababu iliyofanya baba yake afariki akiwa mtoto. Hivyo hatamani kuona watu wengine wanapoteza maisha kwa kukosa huduma muhimu za matibabu. Nikimnukuu kuhusiana na umuhimu wa hospitali, Mane amenukuliwa akisema, "Nakumbuka mdogo wangu alizaliwa nyumbani kwa sababu hatukuwa na hospitali kijijini kwetu. Ilikuwa ni huzuni sana kwa kila mmoja. Nilitaka kujenga hospitali ili kuwapa watu tumaini." Hayo ni machache kati ya mengi aliyoyafanya Sadio Mane katika kijiji cha Bambali kilichopo nchini Senegali. Kijana wa kimaskini aliyejipata na kuamua kuwaweka begani watu wa Bambali, kuwa kuamua kutoka katika dimbwi la umaskini. Hakika ni funzo kwetu. Huenda huyo mtoto wa kimaskini unayembania sasa asitoboe, ndiye aliyepangiwa na Mungu kuwa msaada kwa wengine hapo baadaye. Tujifunze kutoka kwa Sadio Mane. Makala hii imeandikwa na kusomwa nami Salum Ibrahim.